Lakini kwenye hili eneo tuna power station ambayo inatoa 5 megawatt. Hizo mara nyingi tunazitumia pale line yetu ya kutoka Mbala inapokuwa imetoka. Hazitoshi kwa sababu ukiangalia capacity yetu ni megawatt 7, lakini hiyo tulio nayo hapo ya power station inatoa megawatt 5. Kwa hiyo kama ni kipindi ambacho ni cha weekend, of course inatosha kwa mkoa wote wa Rukwa. Lakini inapokuwa ni kipindi ambacho ni siku za kufanya kazi kwa sababu ya viwanda, unakuta inabidi feeder moja tuiache nje. Lakini kitu ambacho kinatutia moyo kidogo ni kwamba hii Zambia haichukui muda. Kwa mara nyingi ikitoka unakuta dakika 10 15 unakuta isharudi. Kwa sababu kama ni seti unakuta zikishatoka wao wenyewe, nilikuwa naongea na ule area manager wa Mbala, ananiambia ikitoka wakikaa kama dakika 5 wakirudisha inakaa. Ndio maana ikabidi wachukue wataalamu kutoka nje kufanya analysis kwamba ni kitu gani. Imepungua kidogo kwa mwezi huu. Sasa sijaelewa kwamba tatizo wameshalimaliza kabisa. Kwa hiyo nategemea baada ya mwezi huu mwishoni nitakutana nao tena kujaribu kuwasiliana kwamba ile tatizo limekuwa limeisha, wamegundua tatizo ni nini au bado ni kule kukatika kwa nyaya.
Na kwa kawaida masaa 12,000 lazima tufanye top overhaul. Sasa kwa sababu nifika masaa 20,000, kati ya 17,000 na 20,000 lazima tutengeneze tena, hasa kwenye top overhaul. Tunabomoa ile sehemu ya juu, tunaangalia, alafu tunaweka spare mpya. Kwa hiyo kutokana na kutopata spare kwa muda mrefu, sasa tunatumia sasa ujuzi wetu tuliokuwa nao KITANESCO kuzimaintain mashine zetu. Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri katika hilo jukumu. Hili ni gharama hizi mashine, kama tukitembea full capacity kwa mashine zote alafu tukapata full load ya megawati 5, tunatumia kama mafuta ya thamani yake kwa tunasema specific consumption ya 450 mpaka 460 hapo. Lakini hapo katikati hapo kuna variation kutokana na load variation. Kwa mfano, inaweza kuwa inatakiwa load labda ya megawati 3. Megawati 3 labda tuwashe mashine 3. Kwa hiyo tunakuwa tuna nyongeza ya load ya mashine ambayo hazitumiki. Kwa hiyo unakuta hapo ile bei inaongezeka. Inaweza kutoka mpaka 700, 800. Lakini kama tutatumia kwa full load kwa mashine zote, ile bei ya mafuta inapungua mpaka inafika 450, 460 hivi.
Sasa hiyo mipango hatukubali tu ikawa kwenye karatasi. Tunaamini management ya TANESCO, lakini vile vile ni wajibu wetu kufika na kuona kinachofanyika kama ambavyo tumeona leo. Maelekezo yapo ambayo yamekuwepo muda mrefu kwamba process inayofanyika mpaka kujenga kituo itafuata mchakato na taratibu za manunuzi. Lazima wafadhili wetu wanasisitiza kwamba kuwepo na kutafuta kama nani makandarasi, watu wote wanahusika wafuate utaratibu, na hicho ndicho kinachofanyika na wanakifanya kwa makini. Shughuli ianze mapema mwakani, kwa sababu taratibu zinazohitajika mpaka kila kitu kiwe in place zinachukua zaidi ya miezi 6 na kadhalika, lakini tunadhani Januari mwaka kesho shughuli itaanza.
Kamilika. Kwa mfano tukikamilisha Iringa na Mbeya, ina maana kwamba wale watatangulia kupata umeme kwa sababu wako upande wa juu, ndiko umeme unakoondokea. Na pia tukimaliza Mbeya Tunduma, watu walioko hapo katikati wataweza kuhudumiwa, na mwisho kutoka Tunduma kuja hapa, kama kitakuwa ndio kipande cha mwisho, tutaweza kupata umeme hiyo sasa 2022. Sasa ni vizuri tukapanua pia kwa sababu hatutaishia hapa Sumbawanga. Kutoka upande wa magharibi kule, sasa hivi wakandarasi pia wako katika sites za Geita Bulyanhulu wanafanya kazi, na Bulyanhulu Nyakanazi wakandarasi wako pale wanafanya kazi, na sasa hivi tumeshapata fedha nyingine tena za kujenga umeme wa msongo wa kilovolt 400 pia kutoka Nyakanazi kuja Kigoma. Na sasa hivi serikali iko katika mazungumzo na wafadhili na kutafuta fedha nyingine tena za ndani ili tuweze sasa kufunga hiki kipande kilichobaki cha Kigoma, Mpanda mpaka hapa Sumbawanga. Kwa hiyo unaona kwamba utakuwa ni mradi mkubwa sana ambao tunataka sasa tuizunguke nchi nzima, tuwe na umeme wa kutosheleza. Na kama walivyotangulia kueleza wenzangu, ni wazi kwamba sasa masuala ya umeme kukatika katika, sijui kijiji fulani kukosa umeme, tutakuwa tumeyamaliza. Niseme tu kwamba kwa sababu ya nchi yetu kuwa kubwa, sio rahisi kila mtu kupata huduma hiyo kwa wakati mmoja, lakini kusema kweli tunaishukuru serikali kwamba imefanya jitihada, na kadiri tunavyosonga mbele iko dhamira ya dhati kwamba hatimaye vijiji vyote na wananchi wote wataweza kupata huduma hii ya umeme kwa kiwango kinachotakiwa kwanza, lakini pia kwa kiwango cha uhakika.